Hello, it is me again, Kaka wa Madhabahuni, siri ya machozi. Kuna wapumbavu fulani utasikia ya kwamba ona kale kabinti kanavyonililia, yani hakajiwezi kitu, yani mimi ndo nimekashika, hata katembee vipi katalia kwa sababu yangu. Anaona kama likichwa likubwa kuliliwa machozi. My dear, hiyo ni laana, sio kwamba ni sifa, hiyo ni laana. Na utasikia binti mmoja, yani yule kaka hapumui pasipo mimi, yani mimi ndio kila kitu, mimi ndio control yake. My dear sister, hiyo ni laana. Wengi sana leo mnaishi katika matatizo kwa sababu yako machozi yaliyomiminika na mbegu ya maneno juu ya watu fulani. Tunapoisoma ile Zaburi 51:17, nayo inaniambia kwamba zabihu za Mungu ni roho iliyovunjika, moyo uliovunjika na kupondeka. E Mungu, hautaudharau. Nini maana ya moyo kuvunjika? Moyo uliovunjika ni ule moyo uliojeruhiwa, ambao uko vipande vipande, ni ule moyo ulio ndani na huzuni, ni ule moyo ulioona hatima yake imekwisha, aoni hatima nyingine. Ndio maana mtu akiumizwa moyo, mtu moyo wake ukiwa umevunjika vipande vipande, unapata kuona mwingine anaenda kujinyonga, unapata kumwona mwingine anajitelekeza familia. Sasa moyo ambao umevunjika siku zote huwa hutoa machozi. Sijui unapata kunielewa. Unapata kuona huu moyo ukiwa umevunjika huwa unaongea kitu kilicho cha kweli, wala sio kitu kilicho cha uongo. Sijui unanielewa? Yale maneno huwa yanatoka yanakuwa ya kweli. Machozi yanaambatanisha kumwagilia ile mbegu ya neno. Sasa mjinga mmoja utasikia anafurahia machozi ya dada fulani aliyomuumiza, ila hawazi yule dada ameongea maneno gani kuhusiana na yeye. Tunaingia katika maisha yetu. Sasa tulishatoka kwenye maisha ya kuwaliza watu, tunasema sasa tunaenda kuanza maisha yetu. Tunapoingia katika kuanza maisha yetu, hapa ndipo mitihani mingine inakuja. Unakuta umepata mwanaume mzuri sana, lakini utoka umepata mwanaume ulifurahiki mara ya kwanza, huko mbeleni ni vita bin vita mula. Ukigeuka huko mwanaume eleweki, kila siku umekuwa wakulia machozi, mume wako anakusaliti, kila siku umekuwa ni mtu ambaye usiotamani ndoa, unatamani mpaka uachane na ndoa, uikwepe ndoa, unaona ndoa imegeuka kuwa ndoano. My dear, sio tatizo mume wako. Jiulize wangapi walilia kwa sababu yako, aidha wakulia kwa sababu yako. Muulize mume wako wangapi walilia kwa sababu yake. Kabla hujafika mbali, uliza machozi ya watu wangapi walilia kwa sababu ya mume wako. Machozi ya watu wangapi walilia kwa sababu yako. Kabla hujafika sehemu yoyote kulaumu laumu, jiulize machozi ya watu wangapi walilia kwa sababu yako, aidha walilia kwa sababu ya mume wako. Nataka nikupeleke hapa kwa Yesu wakati anaenda kumfufua Lazaro. Huyu mwanaume wa wanaume kabla hajamfufua Lazaro alianza kwanza kwa kulia pembeni. Watu wakajua labda huyu mwanaume analia kwa sababu ya kwamba Lazaro amekufa. Yesu alijua kabisa iko siri katika machozi. Machozi yanaweza yakamwamsha mtu, machozi yanaweza yakafufua, machozi yanaweza yakaondoa kitu ambacho cha ajabu ajabu. Licha tu ya machozi, kuna maneno ambayo Yesu wakati analia alikuwa akiyatamka. Akawa anatamka maneno, alipomaliza akasema, toweni hilo jiwe. Watu wakamwambia huyu mtu ni siku ya 4 sasa amekufa, siku ya 4 na ananuka, tunatoaje toaje? Kwa sababu wao walijua Yesu alikuwa analia, bali Yesu alikuwa analia akizungumza na Mungu. Ni yale machozi huwa yana tabia ya kufungua anga. Mungu anapoona moyo uliopondeka, moyo uliopondeka ule na kuvunjika, wenye kumwaga machozi, huwa anasikiliza kwa makini sana yale maneno. Akapata kusikia, akatia kibali ndani ya Yesu. Unapata kuona Yesu alipoingia akamwambia Lazaro amka. Lazaro akaamka. Ila kilichomwamsha Lazaro, kwa sababu Yesu alijua siri ya machozi, alienda kulia machozi, inamaanisha pale pembeni na yako maneno aliyoyaongea kabla ya kwenda kumfufua Lazaro. Hii ni asili ya machozi na neno ambalo liko ndani. Sasa kuna watu wengine unakuta unapitia katika matatizo magumu sana, unalia sana, unalia sana pasipo kunena. Hiyo ni sawasawa na bule, ni sawasawa na machozi ya samaki. Kulia pasipo kunena neno ni sawasawa na machozi ya samaki.
Ili Mungu asikie kilio chako kwa wewe ambao unapitia kwenye maisha magumu, unapitia kwenye majonzi, unapitia kwenye mateso, umekuwa kulia na kujikatia tamaa na kujidharau. Usilie na kujidharau. Hakikisha unalia alafu unamwambia Mungu, fanya. God did, fanya hii. Mungu nakuomba, eleza pale ndio wakati wa chozi lako litoke ambalo liko thabiti. Chozi ambalo likimiminika, chozi ambalo likimiminika na maneno ya moyo wako na yanatoka kinywani pako yanapata kibali, kwa sababu yale machozi yana kitu, yana ishara fulani. Sijui unanielewa mtu wa Mungu mahali hapo. Acha kulialia kijinga. Na wewe ambao unaona ni sifa sana kuliliwa, unaona ukiwatenda wanawake wengi, unaona ni sifa sana wanavyolia kwa ajili yako. Unakuwa ukiwaumiza watu fulani, unafurahia wanavyolia. Aidha umepata kitengo fulani ofisini, umekuwa ukinyanyasa watu, vile wanavyolia machozi yale, unakuwa ukifurahia na kujiona kama wewe ni Mungu mtu. My dear, let me tell you something. Unapoona mtu analia kwa sababu yako, jua kuna laana inakuja mbele zako. Jua kuna laana inakufuatilia. Jua kuna laana ambayo inaenda kuvunja uzazi wako. Jua kuna laana ambayo inaenda kuchafua damu yako. Jua kuna machozi ambayo yanamwagika yako na maneno ndani yake. Hakikisha katika maisha yako unakuwa wewe ni mtenda mema sana, ambao watu watafurahi kwa sababu wewe upo, ambao watu wataona kabisa moyo yao itakuwa imepondeka na wakinena katika furaha. Nataka nikwambie siri ya machozi. Siri ya machozi, hata ukimfanyia mtu kitu kizuri sana, utakuta mtu anafurahi mpaka analia. Yale machozi yanavyomwagika, unakuta ndani ya moyo anakunenea mema. Kuna hatihati kubwa sana ya wewe kusimamishwa. Hakikisha machozi ya watu wanayotoa yawe ni machozi ya baraka juu yako, yawe ni machozi ya kufufua vilivyozikwa, yawe ni machozi ya kuinua vilivyoanguka, yawe ni machozi ya kubariki na wala sio kulaniwa. Sijui unanielewa mtu wa Mungu. Ndio maana ukiona ukipoteana na ndugu yako kwa muda mrefu sana, siku ambayo unakutana naye unakuta moyo unafurahi, saa nyingine machozi yanatoka. Yale machozi, kuna maneno unanena ndani ya moyo wako, yale ndio machozi yaliyo sahihi. Epuka machozi ya masimango, epuka machozi ya rana, epuka machozi ya watu kukuona wewe ni mbaya. Hakikisha watu walie machozi ya furaha, umefurahisha mioyo yao mpaka mtu anashindwa kuvumilia. Huyo mwanamke my dear uliompata my brother, hakikisha unamtendea mema, yani analia machozi ya furaha, akigeuka analia. Yako maneno ambayo atakuwa ananena juu yako, yako maneno ambayo atakuwa anasema juu yako, unakuta ukigusa hichi yanafunguka, ukigusa hapa panafunguka. Machozi ndio yaliyomfufua Lazaro. Sijui unanielewa mtu wa Mungu ninapozungumza mahali hapa. Katika machozi una uwezo wa kubarikiwa. Katika machozi una uwezo wa kulaniwa. Hakikisha unatenda machozi ya furaha juu ya watu, wafurahi, mioyo yao ifunguke, iachilie baraka juu yako. Barikiwa sana na Mungu akubariki. Call me kaka wa madhabahuni, no matter what. Katika machozi kuna kubarikiwa na kulaniwa. Utachagua wewe ni ipi utende juu ya watu. Amen.